Amon Simba, mambo vipi?
Safi, habari ya kwako?
Niko vizuri, uko vizuri?
Niko vizuri, Mungu ni mwema.
Heri ya mwaka mpya.
Tumevuka salama, tunamshukuru Mungu mpaka sasa tuko salama.
Maana tujaonana tuna muda kidogo.
Ni kweli ni muda mrefu kidogo hatujaonana. Purukushani za Christmas na mwaka mpya. Ndio.
Wanamichezo wamekumisi sana, wanatamani kukusikia nini ambacho utazungumza kulingana na kinachoendelea sasa hivi kwa wekundu wa Msimbazi. Kwanza taarifa ambayo imechukua vichwa vya habari hivi sasa ni dili la Allan Okello na Young Africans. Lakini tukumbuke hapo awali Simba walishatia ofa pale Vipers kwa ajili ya Allan Okello, lakini Young Africans wamefanikiwa kumchukua Allan Okello. Kwanza kwa sajili ya Allan Okello na Young Africans na ukimya wa wekundu wa Msimbazi kwenye dirisha hili la usajili, kwako unakuwa na tafsiri gani?
Kwanza ukianza kuangalia Okello, Simba walianza kumuhitaji miaka miwili nyuma iliyopita kabla hajakwenda Algeria. Lakini vile vile Simba walikuja wakafeli kwa sababu ya fedha. Okello akaenda Algeria. Karudi kutoka Algeria, karudi Vipers. Kacheza cheza Vipers, Simba tena wamemwekea ofa kutaka kumchukua. Lakini unajua tatizo la Simba ni kwamba katika usajili uamuzi haufanyiki na mtu mmoja. Labda kama mtu anatoka kama labda rais wa Yanga na kwenda kumsajili fulani pap, anakwenda kumsajili. Lakini Simba mlolongo ni mrefu, upite kwa huyu upite kwa huyu, kwa mpaka jibu la mwisho linakuja kupatikana kwa yule mchezaji mzuri anakuwa ameondoka. Ukiangalia kama Yanga ndo wanaofanya vizuri kwa sasa hivi tofauti na sisi Simba, lakini bado wanazidi kuongeza wachezaji wazuri, maanake bado wanazidi kujiongezea ubora ili waweze kufanya vizuri. Sasa sisi Simba ni uzembe kidogo ambao umefanyika na viongozi, kwa sababu mchezaji ashaonekana mzuri toka kipindi cha Chani ameonekana mchezaji mzuri ambaye alianza kuzungumziwa toka kipindi kile, na viongozi wakasema wanaenda kumwekea ofa amchukue, lakini kwa bahati mbaya wenzetu wamewahi na wamefanikiwa kumchukua, na hili ni pigo sana kwetu. Ukiangalia sisi katika mashindano ya Champions League tunakwenda kuanza tarehe 25 nadhani kama sijakosea, tunacheza tarehe 24, ndio tunacheza tarehe 24. Wenzetu wana pointi 4, sisi hatuna pointi hata moja, lakini wao ambao wamefanya vizuri wanaongeza wachezaji. Utaweza kumuona wamemuondoa yule Kibonge, wamemchukua yule Mwangola, sasa wamemuongeza Okello. Maana yake wanazidi kuongeza makali kwenye kikosi chao waweze kufanya vizuri, lakini sisi kwetu mpaka saizi hatujui lipi ni lipi, na hatujui kama tutafanya kitu gani kwa kweli. Yaani nazidi kuvunja moyo.
Amon, umezungumza hapo kauli ukasema kwamba tumechelewa kwa Allan Okello. Ni kwamba mmechelewa ama nguvu ya kutunishiana misuli ya kifedha na Young Africans hasa kwenye dirisha la usajili umekuwa ni mdogo kushinda wa Young Africans?
Shida sio nguvu ya kutunishana misuli. Unajua injinia katika ile wanaita kitu gani ile uongeaji ule nguvu ya ushawishi, anayo nguvu kubwa ya ushawishi tofauti na kwetu.
Nguvu ya ushawishi.
Kwetu mtu ambaye alikuwa na nguvu ya ushawishi alikuwa Babla. Kidogo alikuwa na nguvu ya ushawishi, alikuwa akitoka anaweza kwenda kushawishi mtu na akamleta. Lakini kwa viongozi walio na Hans Poppe, na Hans Poppe pia ndo alikuwa na nguvu kubwa sana ya ushawishi. Lakini kwa hawa viongozi ambao sasa hizi wapo ambao wanahusika na usajili hawana nguvu ya ushawishi. Lakini pia hata kama kungekuwa na nguvu ya ushawishi, labda Babla angetumwa kwenda, ile process ya mpaka pesa ije itoke wakubaliane ndio na process ngumu, kwa sababu wanaweza wakaenda kule wakapeleka ofa. Vipers wakasema labda tunahitaji labda milioni 200, wao huko wameandaa labda milioni 150. Kwa hiyo mpaka irudi, waambie bwana kule wanataka milioni 200, waje waitishe kikao cha watu 200 tena huko watu sijui 100 200, wajadiliane kwamba hiyo hela itoke. Wakati huku wenzao Yanga akienda mtu mmoja tu, bwana hapa ni kiasi fulani, tunafanya biashara hii, tunafanya biashara hii, kazi imekwisha. Kwa hiyo sio nguvu ya kipesa, sana sana ni nguvu ya ushawishi na vikao vingi. Hicho ndo kinachoifelisha Simba.
Na pengine Simba kukwama huku katika dirisha, niseme ni kukwama ama ni kukaa kimya mpaka hivi sasa kwenye dirisha hili la usajili kunatengeneza hofu na sintofahamu kwa mashabiki wake?
Mpaka sasa hizi kwa kweli kunatengeneza sintofahamu kubwa hasa kwa sisi mashabiki ambao tunataka kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Maana itakuwa ni aibu kubwa ikiwa katika msimu huu tukimaliza kwenye Champions League tukiwa aidha hatuna pointi au tuna pointi tatu, itakuwa ni aibu kubwa sana. Na huu tukimaliza tukiwa tunashika mkia katika kundi letu. Ni angalau hizi mechi zilizobaki, mechi 4, kama Simba wakifanya maboresho kwa baadhi ya wachezaji, wakawaleta wachezaji wengine wazuri, tunaweza tukafanya vizuri na tukafanikiwa kufuzu, ama angalau tukapata hata pointi kadhaa.
Kuliko mpaka hatua tulionayo saizi. Yaani mpaka saizi hatuna mchezaji na tumebakisha siku kama 12 tu kuelekea kwenye mchezo unaofuata. Kocha ni mpya. Kuna baadhi ya wachezaji ndio hivyo, kipindi cha nyuma wengine walikuwa hawatumiki, wengine walikuwa wanatumika. Kwa hiyo yani bado kuna sitofahamu kwa kweli. Na sitofahamu kubwa.
Ukimtazama Allan Okello na Young Africans, kuna kitu ambacho kinaenda kuongezeka kwa mpinzani wako?
Ni kweli kinakwenda kuongezeka kwa sababu Allan Okello ana matumizi mazuri ya mguu wa kushoto. Na ukiangalia pale Yanga kwa sasa winga aliye naye angalau ni yule Ecua. Kwa hiyo akija Allan Okello atafanya vizuri na kitu kitaongezeka. Naweza hata kuwatabiria katika mashindano ya kimataifa anaweza akafanya vizuri tofauti na ligi. Japokuwa Allan Okello ni mchezaji mzuri, anaweza akaja Yanga vile vile mfumo ukamkataa akashindwa kuperform. Yote yanawezekana, lakini akiendelea kuperform kama alivyokuwa anaperform katika timu yake ya taifa, basi ataisaidia sana klabu ya Yanga. Ingawaje kwenye ligi inaweza ikawa pia ni ngumu kutokana na ushindani wa ligi jinsi ulivyo.
Na nafasi ya Simba unaiona wapi sasa kuelekea kwenye michuano hiyo ya kimataifa? Maana huku kwenye Kombe la Mapinduzi tayari mmeshang'oka. Kuelekea kimataifa, nini ambacho warekebishe mapema hasa kuelekea kwenye michezo hiyo migumu?
Kwanza ukiangalia kwenye makombe la Mapinduzi, nadhani viongozi waliamua kukimbia aibu ya kufungwa mara 7 mfululizo. Kwa sababu walichungulia mbali kuona hapa tukienda fainali kwa kukutana na Yanga tukafungwa tena mara ya 7 itakuwa dhihaka kubwa. Kwa hiyo ni bora wajiondoe mapema. Na sasa tunakwenda katika kimataifa. Sisi tunachoomba viongozi sio wasubirie mpaka tufungwe hiyo tarehe 24 ndo aanze kufanya usajili. Muda wa kusajili tulikuwa nao muda mrefu. Ukiangalia toka mashindano ya AFCON yalivyoanza, kama viongozi wetu wangekuwa na nia thabiti ya kuiboresha timu yetu, kwanza wasingewaleta wachezaji wa majaribio, kwa sababu wamemtoa mchezaji sijui kutoka Kenya, alikuja kwa majaribio, kafeli karudi kwao. Wasingeleta wachezaji wa majaribio. Tafuta angalau wachezaji wawili ama watatu ambao ni quality, walete waje waongeze kitu katika klabu ya Simba. Wote tunajua katika klabu ya Simba kitu kinachotakiwa kuongezeka ni midfielder na striker mmoja. Angalau wakiongezeka wa watu, klabu inaweza ikafanya vizuri. Kwa mpaka saizi viongozi wako kimya, hatujui kuna mtu kasajiliwa, hatujui kuna nani anatafutwa, kuko kimya. Na ambaye tulikuwa tunatarajia labda ataweza kuletwa Okello, na ndo kaenda kwa wapinzani. Kwa saizi hatuna chochote tunachotamba, ni maumivu tu.
Kuwa na Selemani Mwalimu, kuwa na Soa, kuwa na Steve Mukwala, hao wote hawatoshi katika eneo la ushambuliaji.
Ni kweli wanatosha. Ukiweza kuangalia kwa mfano kama Soa ana bani ya mechi 5 katika ligi. Kwa hiyo kama hachezi kwenye ligi, maana yake anacheza tu mazoezi. Kuja kumweka kwenye mechi za kimataifa tu kidogo inakuwa ngumu. Kwa sababu gani? Hana fitness ya mechi za ligi. Ukiwa na fitness ya mechi za ligi unaonyesha unafanya vizuri, maana yake hata kimataifa unaweza kufanya vizuri. Maana yake unabaki watu wao wawili ambao ni Mwalimu na Mukwala. Unaweza ukawa na wao wote wawili, huyu kocha tuliye naye ni kocha mpya, anaweza asiwakubali akahitaji mtu mwingine. Kwa hiyo ukiongezewa mtu mwingine ambaye ana uwezo labda kucheza namba 9, ana uwezo wa kucheza winga, au anaweza kucheza namba 9, anaweza kucheza namba 10, ingekuwa ni vizuri zaidi.
Kwa upande wako Amoni, sasa utuambie, Simba inasikika ikihitaji kumrudisha tena Clatous Chota Chama. Kwa upande wako unaona nafasi ya Chama na Simba inawezekana?
Huko kwanza ni mwanzo wa kufeli. Ukiweza kuangalia Chama, sisi wenyewe tulisema ni mamluki ambaye alikuwa anatumika na Yanga. Lakini pia tulisema Chama umri wake umekwenda. Alafu saizi tena mtu ambaye tayari umri wake umekwenda ndo tunataka tena kumrudisha aje katika timu yetu. Na sio uongo, ni kweli umri wa Chama umekwenda. Ipo katika eji ya mwisho ya kumalizia soka lake. Tunamrudishaje tena katika klabu yetu? Wakati saizi natakiwa tutafute mchezaji ambaye atailetea mafanikio klabu, mchezaji ambaye atakuwa ana umri angalau hata ikitokea anahitaji kuuzika, Simba ifanye biashara. Ukimleta Chama leo hii aje klabuni, maana ana mwaka mmoja miwili ya kucheza, unamuuza kwenda wapi? Si ndo hasara tu hiyo hiyo. Afadhali unamleta mchezaji ambaye akirudi katika klabu yako ya Simba unajua atafanya vizuri, na hata ikitokea biashara unamuuza. Lakini mimi kwa Chama kweli siwashauri viongozi wetu, kama wamefeli sana, ni bora tukabaki na hii timu yetu kuliko kumrejesha Chama. Yule inajulikana kabisa ni mamluki wa Yanga, abaki kule kule aliko Singida kuliko kumrudisha katika klabu yetu. Maana kuna Chama na Inonga nasikia wanataka kuwarudisha watu ambao kiukweli sisi hawafai kurudi kwetu.
Yaani Ni nafasi yao pale Simba?
Sioni nafasi yao hata kidogo, sioni kabisa.
Kwenye hayo maeneo ambao wanacheza wachezaji wawili, unahisi ambao wapo wanafiti kwenye eneo hilo vizuri kabisa?
Waliopo hawafiti kwa 100%, ila angalau wanatusaidia. Tuna huyu Ivory Coast Incha Aua, tuna South Africa Maema, wote wanacheza vizuri, lakini kwa kipindi ambacho Chama alikuwa anacheza kwa kweli hawezi kumfikia. Kitu ambacho ni cha tofauti kati ya Chama na hao wawili ni kwamba Jincha Aua anarudi kukaba na anakwenda kushambulia, wakati Chama yeye sio mtu wa kuja kukaba, yeye ni mtu wa slow, yeye ni mtu wa kushambulia tu na mtu ambaye anatoa assist nyingi tofauti na hao wawili. Yeah.
Amon, tumalizie bwana, fainali ya Kombe la Mapinduzi leo ni Azam Football Club dhidi ya Young Africans pale Pemba. Kwa upande wako karata unaipeleka wapi kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo Yanga kwa asilimia kubwa Yanga anaweza kashinda kwa sababu Yanga ana kikosi chake, asilimia kubwa kikosi chake anacho. Ukiangalia Azam, baadhi ya wachezaji ambao walikuwa AFCON hawataweza kucheza leo, kwa hiyo watacheza na kile kile kikosi chao cha nyuma. Kwa unaona Yanga anaweza kashinda, ingawaje bado mpira utakuwa ni mgumu ambao utakuwa ni 60-40. Yanga nampa 60%, Azam nampa 40%.
Na Ibenge anataka kuthibitisha ubora wake mbele ya Young Africans.
Ni kweli hapa ndo leo aenda katuthibitishie kwamba yeye ni kocha bora, lakini kwa asilimia kubwa Azam kumfunga Yanga sio rahisi. Sio rahisi.
Shukrani sana Amon.
Asante sana.